Mtazamaji, ni Alhamisi ya tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2025. Wakati mwingine mwafaka tunakongamana hapa ni kufahamishe baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye chumba chetu cha habari. Natumai adhuri yako inakuendea bomba siku hii. Mtazamaji, kumbuka unaweza fuatilia taarifa hizi moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook at KBC Channel 1, kule mtandao wa X ni at KBC Channel 1 na tovuti yetu ya www.kbc.co.ke. Naomba tuandamane hadi tamati. Wazazi sasa wana sababu ya kutabasamu kufuatia mpango mpya wa masomo unaotarajiwa kupunguza mzigo wa karo kwa familia nyingi barani Afrika. Kwenye hatua ya kwanza ya aina yake inayonuiwa kuwezesha wanafunzi zaidi kupata elimu, taasisi ya kwanza ya masomo ya mtandaoni ya jina Sunrise Virtual School imezinduliwa jijini Nairobi ikiwavutia wanafunzi kutoka mataifa zaidi ya 30. Taasisi hiyo imeshirikiana na benki ya I&M na kampuni ya Craft Silicon kuzindua mpango wa kimageuzi utakaotoa suluhu kwa changamoto za ufadhili wa elimu kwa familia nyingi. Mpango huo uliopewa jina Soma Sasa Lipa Baadaye unawapa wanafunzi fursa ya kupata mikopo ya muda mfupi kuwawezesha wazazi kulipa karo na kisha kulipa kwa awamu wa kipindi cha miezi 12. Lengo kuu la mpango huo ni kuhakikisha utoaji elimu ya viwango vya juu kwa gharama ambayo wazazi wataweza kumudu.
We've encountered parents who, despite their dedication, have struggled to pay the school fees for their learners. Unfortunately, such delays can interrupt student success to education. When this happens, it is the learners who suffer the most. While our teachers do their best to help students catch up, the workload can be overwhelming and some learners fall behind.